Kwa mara nyingine, mimi ni Kham Salim, karibu katika channel ya Kham Salim hapa YouTube, na leo tunaendeleza video zetu za mtiririko kuhusu update za Türkiye Scholarship mwaka 2020. Kama mnavyokumbuka katika video ya kwanza tuweza kuzungumzia ni hati zipi ambazo ni muhimu sana unahitajika uwe nazo wakati wa kuapply na hata baada ya kuapply. Sasa leo katika video yetu ya pili tutakwenda kuzungumzia namna gani ya kuapply au namna gani ya kuomba Türkiye Scholarship mwaka 2020. Ni hivi, kwa ambao wanafuatilia video zangu kwa muda sana watakuwa wamenitambua na wameweza kunitambua nini huwa ninafanya kuhusu Türkiye Scholarship. Nimeanza kuitambulisha Türkiye Scholarship kuanzia mwaka 2017 mpaka hivi sasa. Katika kila mwaka huwa natoa dondoo mbalimbali ambazo zinahusu Türkiye Scholarship na masuala mazima ya nafasi za elimu na udhamini na vitu kama hivyo. Sasa leo tutaenda kuzungumzia jinsi gani ya kuomba. Ikumbuke tu kwanza nukta hizi ambazo unaweza kuzitaja hapa, unaweza ukazingatia na ukaweza kufanya vitu vizuri zaidi wakati unaomba. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ukitambue kwamba Türkiye Scholarship, yani scholarship hii ni ya serikali. Kwa hiyo kama ni ya serikali, hakuna manake katika kuapply hakuna mtu wa katikati, mtu wa tatu ambaye anatumika kuweza kupokea hayo maombi. Hapana, ni baina ya mwanafunzi na kompyuta yake na komiti ya Türkiye Scholarship. Unachofanya hapa ni wewe kuchukua kompyuta yako, kuchukua simu yako, kuchukua laptop yako, kukaa na kuweza kujaza form online kwa kutumia internet, then unatuma mwisho wa siku maombi yako. Kitu cha kwanza, maombi haya yanajazwa kupitia interneti. Kwa hiyo kompyuta, simu, laptop zitahitajika. Kwa ushauri wangu mimi kama Kham Salim nakuambia tumia laptop. Itakusaidia. Kama huna laptop, sio watu wote wana laptop, basi nenda kwenye stationery yoyote ile ambayo ni internet cafe, nunua masaa yako mawili, lisali moja, masaa matatu ya internet. Then ukiwa umetayarisha tayari zile document ambazo tumezitaja katika video iliyopita, basi unaweza ndani ya lisaa moja na kuhakikisha unaweza ukajaza form, ukajaza taarifa zako zote vizuri na ukaapply, ukachagua kozi na vyuo na mwisho wa siku ukasubmit ndani ya saa moja. Lakini sikushauri ufanye haraka namna hiyo, kwa sababu haraka haraka haina baraka. Jaza vitu vyote kwa utaratibu, kagua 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 kagua. Hata kama umemaliza, jaribu kukagua hata ndani ya wiki hivi. Baadaye ndo kama unataka kusubmit, usubmit. Sawa sawa, manake ukiclick submit nothing will be changed. Sawa. Kitu ambacho kingine unataka ukifahamu kuhusiana na namna ya kuapply, kwanza kabisa waombaji na kushaurini muweze kuingia kwenye website na msome dondoo ambazo zina maelekezo mazuri, japokuwa maelekezo pia mimi nayatoa hapa kwenye video za hapa, lakini pia maonyo na makatazo kuhusu namna ya kuapply na vitu vingine. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu kwamba nyaraka zote ambazo au hati zote ambazo tumezitaja katika video ya kwanza, wakati una apply hizi zote utazi-upload kwenye system wakati wa kujaza taarifa zako. Na namna gani utazi-upload ni just ku select files kutoka kwenye kompyuta yako na kisha ku-upload kwenye system. Na kuwa makini unapo upload kitu, hakiki kwamba tayari kimeingia, yani kimepanda tayari, unaiona umeupload kwa mfano copy ya passport. Angalia pale kwa sababu itaonekana kama imeuploadika successfully. Utaiona passport hii hapa, umeupload diploma hii hapa, umeupload certificate hii hapa, utaiona. Kwa hiyo hakiki kile kitu ambacho umekiupload. Na dondoo ambayo nyingine inaweza kuwa ni muhimu sana wakati wa kuapply na namna gani ya kuapply, maombi ambayo yanawasilishwa kwa barua, kwa email, kwa mkono, kwa kupitia taasisi fulani hayakubaliki. Tumesema hii ni scholarship ambayo iko makini sana, yani komiti yake iko makini sana. Ni mtahiniwa na wao, yani kuna watu wawili tu katikati. Kuna watu wanaweza kusema wakajiingiza katikati kwa ajili ya kupata fedha kutoka kwa vijana, lakini kuna watu watatu kama Kham Salim. Kham Salim mtu watatu kinamna gani? Kham Salim mimi simjazii mtu fomu, mimi simtozi mtu pesa, simdai mtu hela kwa sababu nataka nimjazie kwa sababu nyingine yoyote kuhusu swala la scholarship. Hapana.
Mimi huyu huyu sipokei vitu vya watu labda kutoka emails, kwamba document fulani ananitumia kwenye emails eti nimjazie. Hapana, situmii hivyo, sifanyi hivyo. Mimi mtu wa tatu, lakini sifanyi hivyo. Mtu wa tatu Kham Salim kazi yake ni kumpa kijana mwongozo ambao utamsaidia na ambao utamtoa katika hatua hii kwenda hatua nyingine. Namna gani anaweza kufanikisha mambo yake yakawa vizuri zaidi na kwa ubora. So Kham Salim ndio anafanya kazi ya kumuongoza huyo mwanafunzi au huyo mtahiniwa kijana ambaye anataka kutimiza ndoto zake za kielimu na kuweza kupata ofa hii. Hiyo ndio kazi ya Kham Salim. Kwa hiyo wapuzie watu watatu taasisi ambazo zitakutaka tozo kwa ajili ya kuapply. Kuwa makini sana. Na swala jingine tunaweza kusema ni muhimu sana wakati wa kuapply. Turkey Scholarship miongoni mwa huduma zake na kazi zake ni pamoja na kumweka mwanafunzi katika vyuo. Mwanafunzi wakati una apply utatakiwa uchague vyuo 12 na kozi 12 tofauti. Kwa namna hiyo hawa Turkey Scholarship Committee wataweza kukuweka wewe katika moja ya vyuo hivi 12. Maana yake unapochagua vyuo vichache, nafasi zikakosekana katika hivyo vyuo vichache, umechagua vitatu, wakakosa nafasi katika vyuo vitatu au wakakosa kozi ambazo umezitaka katika hivyo vyuo vitatu, utakosa fursa hii. Lakini watakapochagua vyuo vingi, maana yake wataanza kukuchagua wewe, kukuweka kwenye chuo kipi kuanzia namba 1 mpaka chini 12 ya namna hiyo. Kwa hiyo wewe unapochagua vyuo hivyo 12 na kozi 12 tofauti, kozi unayotaka kuisoma jaribu kuweka namba 1, sio jaribu, weka hivyo. Weka yani important, very important, important, afu ndo shuka hivyo. Yani unayotaka ya kwanza iwe 1, afu 2, 3, 4 mpaka chini 12. Yeah, hizi ni dondoo ambazo muhimu ulizokuwa unatakiwa kuzifahamu na kuziweka kichwani na kuzielewa kabisa wakati wa kuapply au na jinsi gani unaweza ukaapply. Na kuna video nimeweza kufanya mwaka 2017, ni ya nyuma sana, lakini nadhani bado inaendelea kufanya kazi na ina maelekezo mazuri tu namna gani ya kuweza kujaza form, kuregister account na kisha kuactivate, kuqualify, kufanya verification ya account yako, kulogin, kuingia, kujaza taarifa na mwisho wa siku tarehe dirisha inapofunguliwa ukaona available application ukajaza na mpaka kusubmit. Video hii iko hapa mkono wa kulia juu, unaweza ukaiangalia hapo ukacheck namna gani unaweza kuregister account mpaka kujaza taarifa zako, vitu gani vya kuzingatia wakati unajaza taarifa. Katika video hii yote maelezo nimeyatoa, lakini kama kuna swali jingine jipya basi karibuni katika uwanja wa comment na vitu vingine kama hivyo. Mimi ni Kham Salim, mpaka hapa tumefika mwisho wa video yetu ya pili. Nikutakie jioni njema, lakini good luck katika application zako au yako. Sawa, kwaherini sana. Salamu kutoka Istanbul. Mimi ni Kham Salim.